Mtangazaji wa kipindi cha Lavidavi cha Wasafi FM Diva the Boss bana ameshare ujumbe kuhusiana na hali yake ya afya, kitu ambacho amefunguka ni kitu ambacho watu wengi walikuwa hawajui, na kuelezea wasiwasi wake kwamba huenda kuna siku asiamke kabisa. Ni ujumbe ambao alikuwa ameushare kupitia Instagram ya kwake. Diva the Boss Lady bana akawa ameandika hivi, nataka nimnukuu, anasema kwamba nimekuwa nikisumbuliwa na moyo kwa muda mrefu sana toka nikiwa primary school, na nimekuwa nikificha tatizo hili mara kwa mara. Nimekuwa nikienda hospitali na kuwa sawa na kuendelea na maisha yangu, ndio maana sinywi pombe au kuishi kama wengine, ikiwemo kusafiri sana. Kwa hali ninavyoiona, kuna siku naweza hata nisiamke, maana sometimes unapiga vibaya mpaka unapoteza akili vizuri na kumnyong'onyea, ila God has been tunaishi leo. Ilikuwa moja ya hizo siku, kwa masaa 5 mfululizo nimepitia hali mbaya, ila sijambo nao mzima. Namshukuru Mungu, lakini nakesha nikisali sana sababu nina maisha, nahitaji mtoto na kuona nafikia ndoto zangu, so bado nahitaji kuishi kikweli. I pray for a new month. Huu ndio ujumbe ambao Diva the Boss Lady alikuwa ameushare kuweza kukaribisha mwezi huu mpya, mwezi wa Julai, si ndio? Sasa akachukua fursa hiyo bana kupitia posti hapa kueleza kwamba ni tatizo ambalo amekuwa nalo kwa muda toka akiwa shule ya msingi na amekuwa akilificha tatizo hili. Sababu ya kulificha sijui ni kwa nini, lakini pia akasema kwamba ni kitu ambacho kimemfanya aishi maisha ya kawaida kama watu wengine, kusafiri safiri sana, lakini pia masuala ya unywaji pombe kama mastaa wengine ilivyokuwa kawaida kwao. Anasema kwamba inabidi asifanye hivyo kutokana na hili tatizo. Amesema kwamba ana wasiwasi bwana, huenda kuna siku alale alafu asiamke kabisa kutokana na hali inavyozidi kuwa. Lakini anasema kwamba juzi kati pia amekuwa na hili tatizo na likampeleka kwa takriban masaa 5 mfululizo, lakini baadaye ndo hali ikaja ikawa nzuri. So anasema kwamba kwa upande wake bana anamshukuru Mungu na anajitahidi sana kwenye masuala ya kufanya ibada ili mambo yake yaende bwana. Sasa ndio ujumbe alikuwa ambao ameshare na sisi kupitia Instagram ya kwake Diva the Boss. Sasa inabidi bana tumuombee na tumtakie afueni Diva the Boss, na sio msanii ama sio mtu maarufu wa kwanza ambaye amejitokeza na tatizo hili hapa. Tunadhani kwamba Mbosso pia ni miongoni mwa watu ambao pia walishia kujaga wazi na kueleza kwamba ana tatizo la moyo ambalo limekuwa likimsumbua kwa muda mrefu. Sasa Diva the Boss naye pia akaja waziwazi kuja kutangaza tatizo hili. Sasa kifupi tu ni kwamba tuombee Bwana Mwenyezi Mungu aongoze na awape shifa na awape pia afueni haraka kutokana na matatizo, maana masuala ya afya bana ni masuala ambayo yanaweza kumkumba mtu yote kwa wakati wote. Sasa sio swala ambalo unaweza kusema kwamba linamlenga mtu maalum. Sasa kwa upande wa Diva the Boss bana, inabidi basi na sisi pia tuwe naye tumuombe na tumtakie afueni ya haraka kama ilivyokuwa kwa watu wengine.